Ya bana, leo mapema ngoma ya Mapau Barnaba ambaye imemshirikisha Diamond Platnumz imeachiwa, lakini pia watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana. Of course bonge moja la track ambayo imenyoka, lakini kitu ambacho kifahamu, comment za watu mbalimbali walikuwa wanaibeza hii ngoma kwamba hii ngoma mbona wameiga verse, wameiga melody za Ololufemi, kuna kitu gani ambacho kimepelea. Lakini producer wa hii ngoma ni Estukizi, ambaye pia Estukizi ndio iliyotengeneza goma la Ololufemi. Kupitia IG, Instagram, Insta story ya Mwijaku, moja kati ya influencer, lakini pia ni mdau wa burudani ambaye anapenda pia kutoa comment ya kitu ambacho akikiona kipo sawa. So ameshare Insta story na kumention baadhi ya wasanii ikiwemo pia Barnaba pamoja na Diamond Platnumz kupitia ngoma yao ambayo inaenda kwa jina la Salama. So imeandika maneno kama yafuatayo hapa: maneno mengi, kumbe umeshirikisha Mwambino alafu nyimbo ya kawaida da. Barnaba, wewe ni mkubwa kuliko Mwambino, utapokonywa nyota kama Jay Melody. Unaona mwenzio anahangaika sasa. So hii ni Insta story ya Mwijaku na imeenda direct moja kwa moja kwa msanii Barnaba baada ya kuachia ngoma na Diamond Platnumz ambao sasa hivi ni ngoma ambayo inakimbiza kwenye trendings ambayo inaitwa Salama. So imemwambia kuwa makini kwa sababu hata Jay Melody alifanya ngoma na Diamond Platnumz na sasa hivi hatumsikii kabisa. So haya ni maneno ya ushindani, tunaona kabisa pia Mwijaku ni mtu ambaye yupo karibu sana na Diamond kumwataki na kuzungumzia vitu vingi sana negative. Kama umepata time ya kuisikiliza hii ngoma ya Salama, angusha maoni yako. Na hii ngoma ni kali asilimia ngapi? Angusha maoni kwenye comment section ya Bongo Plus TV. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, papao.